Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu nina kutukuza Mungu mkuu kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ambazo zimekuwa nasi katika wiki hii nzima. Tunakushukuru Mungu ambaye umetufadhili kwa namna ya kipekee mno. Tumeziona nguvu zako Bwana katika wiki nzima. Tumekuona Mungu kitusamehe, tumekuona Mungu kitutakasa, tumekuona Mungu kitulinda, tumekuona Mungu kitutendea mambo makubwa na ya ajabu kuliko jinsi ambavyo akili zetu zingeweza kuwaza. Na tunakubariki Mungu mwaminifu. Pokea sifa, heshima na utukufu. Hata sasa wewe ni Ebeneza, na tunakushukuru kwa yote. Turehemu tu kwa jinsi ambavyo hatukuweza kutimiza kusudi lako kwa ukamilifu, lakini Mungu upokee sifa kwa yote ambayo umetutendea, na rehema zako Mungu zisitupungukie. Tunapoenda kusikia neno lako la kinabii, Roho Mtakatifu ninaomba ukaseme nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, kwanza ninamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekuwa pamoja nasi leo katika kuendelea kutafuta uso wa Mungu, lakini pia kwa namna ya kipekee jinsi ambavyo Mungu ametujalia neema ya kuwa na wiki nzuri. Tumeona mkono wa Mungu ukitusaidia, tumeziona nguvu za Mungu zikitusaidia, hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru na kumtukuza Mungu wa mbinguni. Na ninalo neno la kusema nawe kidogo, lile ambalo tumekuwa tukijenga msingi kwa ajili ya kuliombea kanisa. Ninaamini umepata msingi mzuri wa kila ambacho tumekuwa tukijifunza kwa habari ya kuliombea kanisa, na ninakusihi tu weka ratiba yako vizuri kwa ajili ya kuliombea kanisa, na utakuja kunishukuru siku moja. Tulijifunza mambo mawili na tuliyabeba katika maombi yetu, namna ambavyo tungeweza kuliombea kanisa. Tulikuwa tunaomba kwa ajili ya umoja, tukiwa tunaomba kwa ajili ya kuwa na uzima wa milele. Tulijifunza kwamba Bwana Yesu alijitoa sadaka kuliombea kanisa, lakini kama haitoshi, yeye yuko mbinguni akiendelea kuliombea kanisa. Sasa jambo la tatu ambalo ningependa kukuongezea, ambalo tunaweza tukaendelea kujifunza kuliombea kanisa. Bwana Yesu aliomba kwa ajili ya usalama wa kanisa. Mambo mawili makuu ambayo Mungu anayashughulika sana nayo kwenye wokovu wetu. Kwanza ni wokovu, lakini la pili ni ulinzi. Sijui kama ulishawahi kuelewa jambo hili. Mungu anajishughulisha sana na ulinzi wetu. Kwenye ule mstari wa 14 na hata ule wa 15 anasema, mimi nimewapa neno lako. Anamuomba Mungu Baba, Bwana Yesu anasema, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Sasa Yesu Bwana wetu anaomba mbele za Mungu Baba kwamba Mungu atulinde na yule mwovu. Hili ni ombi muhimu kweli kweli, mwana wa Mungu. Muhimu sana kumwomba Mungu atuepushe na yule mwovu, atulinde dhidi ya yule mwovu. Bwana Yesu anatambua kwa sababu tumeupokea ufalme wa mbinguni, dunia itajipanga kinyume na huu ufalme wa mbinguni ndani yetu. Alikuwa anajua lazima wanafunzi wataenda kupitia kwenye ugumu na kwenye mateso. Ulielewe hili mpendwa mwana wa Mungu uliokoka. Usitegemee kupitia kwenye mambo marahisi. As long umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jiandae kukutana na mateso, jiandae kukutana na magumu, jiandae kukutana na mapito mbalimbali. Bwana Yesu haombi kwamba Mungu atutoe kwenye huu ulimwengu. Au tusiingie kwenye dhiki, au tusiingie kwenye taabu, tusiingie kwenye shida. Hapana. Badala yake anaomba kwamba katikati ya shida hizo, katikati ya taabu hizo, Mungu atulinde na yule mwovu, ili tusije tukakata tamaa, ili tusije tukashindwa kuihubiri Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, tusije tukashindwa kuzihubiri habari za ufalme wa mbinguni ya kwamba Yesu anaokoa. Mungu, Bwana Yesu anatuombea kwa Baba kwamba atuepushe na yule mwovu. Na mimi ninakuombea jioni ya leo katika jina la Yesu, Mungu akuepushe na yule mwovu tunapoenda kumtumikia Mungu katika juma lijalo. Hili ni sehemu ya ombi langu muhimu ambalo huwa siachi pia kukuombea. Mungu akuepushe na yule mwovu katika jina la Yesu. Mungu akuepushe na yule mwovu katika jina la Yesu. Mungu akuepushe na yule mwovu tunapoenda kumtumikia Mungu wiki ijayo. Lakini usiku huu Mungu akuepushe na yule mwovu katika jina la Yesu. Jambo la nne, Bwana Yesu aliomba kwamba tutakaswe na ile kweli. Mstari wa 16 hadi wa 19 anasema, wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na wao watakaswe katika kweli. Mpendwa mwana Mungu, utakaso ni mchakato wa kila siku wa maisha yetu ya rohoni. Utakaso ni mchakato mzuri. Kwa mara nyingine tena, Bwana Yesu haombi kwamba yani kwa ghafla tu tuwe watu wakamilifu. Anaomba kwamba katika mchakato wetu kumtumikia Mungu tuendelee kutakaswa, tuendelee kuwa watakatifu, tuendelee kuwa wasafi, tujitenge na mambo ya ulimwengu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mahali ambapo kuna uovu, mahali ambapo kuna tabu, mahali ambapo kuna mambo ya uongo, Bwana Yesu anaomba kwamba tuweze kutakaswa na ile kweli. Na kuombea katika jina la Yesu, Mungu akutakase na ile kweli. Jambo la tano, Bwana Yesu anaomba kwamba kama kanisa tuweze kuuona utukufu wake. Mstari wa 24 anaomba akisema hivi: Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu. Moja jambo, ombi la muhimu sana ambalo Kristo analisema, na kwa kweli mstari huu ni mpana kweli kweli. Kabla ulimwengu haujaumbwa, Mungu Baba alikuwepo. Alikuwepo katika utatu wake mtakatifu. Alikuwepo. Kwa hiyo maombi ya Bwana Yesu kwa ajili ya kanisa ni kwamba kanisa liweze kuwa na uzoefu wa utukufu wa Mungu. Hili ni moja ya jambo ambalo huwa ninapenda sana kuliomba kwenye maisha yangu. Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 14, neno la Mungu linasema kwamba naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Hili ni ombi muhimu ambalo tunapaswa kuwa tunaliomba kila wakati kwenye maombi yetu kwa ajili ya kuliombea kanisa. Kwa hiyo Bwana Yesu anatamani kuona kwamba kama kanisa tuna experience utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu ya kumtumikia Mungu. Anatamani kutuona tuna experience utukufu wa Mungu kwa namna ya kipekee mno. Kwa hiyo moja ya ombi muhimu ambalo huwa ninapenda kuliomba ni kuona namna ambavyo tunauona utukufu wa Mungu kwenye huduma na kwenye makusanyiko yetu. Wakorintho wa pili 3:10 anasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hadi utukufu, kama vile kwa utukufu toka kwa Bwana aliye Roho. Ni muhimu sana kuomba utukufu wa Mungu udhihirike katikati ya makusanyiko yetu. Ni muhimu sana kuomba utukufu wa Mungu udhihirike kwenye makusanyiko yetu.
Katika jina la Yesu ninaomba neema ya Mungu kwenye makutano yetu tunapokutanika kama hivi, tuone utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hebu beba hayo maombi matatu ambayo unaweza ukabeba pia kuombea kwa ajili ya kanisa, na neema ya Mungu iwe juu yako. Baba, ninakushukuru sana. Asante kwa ajili ya utukufu wako Mungu usiku wa leo kwa ajili ya mtoto wako huyu unapoenda kutufunika pamoja. Umetujalia mambo makuu mno katika wiki hii. Hivyo tuna kila sababu ya kukurudishia sifa na heshima na shukurani. Na tunapoenda tena kutembea pamoja kesho kwenye maombi na watoto wako hawa kike na wa kiume, tunaomba neema yako Mungu iwe juu yetu, ukatufadhili, ukatujalia neema, tukaendelea kupiga hatua katika mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Penda mwana Mungu, Mungu aliye hai akubariki na kutakia siku mwema. Mungu akulinde.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja kutoa.